Tulianzisha mpango wa Climate Works, ile regeneration ya Nairobi, na nimesema jana vijana 18,000 zaidi waajiriwe katika ile mambo ya kazi mtaani ya Climate Works. Vijana wa Mathare, mko tayari ama mko tayari? Hebu nione wale vijana wa Mathare wanasema wako tayari kwa mambo ya kazi hiyo. Very good. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tuko na program kubwa. Tuko na program kubwa ambayo pia itahakikisha kwamba watu wa Mathare wanapata shule ya teknolojia. Leo naenda kuanzisha Technical Training College ya Mathare ambayo itagharimu serikali milioni 100. Tuhakikishe ya kwamba vijana wa Mathare, vile vijana wa sehemu zingine wanapata nafasi ya kwenda kwa Technical Training College, pia vijana wa Mathare wapate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia, ndio Mathare ijumuishwe na Kenya ingine katika safari ya kwenda mbele. Mathare hoye! Vijana wa Mathare, mmenielewa? Sasa mutapata nafasi, na mimi nataka nimshukuru mjumbe wenu kwa kufanya hiyo kazi pamoja na mimi. Vile vile hapa Mathare leo tunaenda kuanzisha affordable housing, nyumba 5,000 ya kwanza Mathare, ambayo itagharimu pesa serikali na vile vile itapatia makao watu wa Mathare. Muwe na affordable housing, muweze kuishi katika mazingira mazuri, tuondoe slums na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi katika mji wa Nairobi na katika taifa letu la Kenya. Watu wa Mathare, tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi pia nataka niwaeleze, tumekubaliana kama Kenya, hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja, tukabiliane na changamoto za Kenya, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuzalishe na nafasi ya ajira ya kutosha, tuhakikishe vijana wetu wako na ajira, na tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nawauliza watu wa Mathare, jameni, munakubali tuungane ama tutengane? Munasema tuungane, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Hebu nione wala wanasema tuungane, jameni, tutembee pamoja kama watu wa Kenya. Basi hiyo maneno munajua, tulikubaliana na Raila Amolo Odinga na Wakenya wengine wote tutembee safari moja kama wananchi wa Kenya. Na mimi najua ya kwamba Nairobi inasema yes, twende mbele, tuunganishe Kenya, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuzalishe Kenya ambayo iko na umoja ya Wakenya wote. Mimi nachukua nafasi hii kwa sababu niko na viongozi wengi. Wacha nimuulize naibu wa rais, Deputy President wa Republic of Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, asalimie watu wa Mathare.
Mathare oye! Mathare oye! Mathare, kwanza kabisa tunashukuru Rais kwa kutembea hapa. Kitu ya kwanza, Rais amekuja hapa ni kwa sababu ya elimu ya watoto wa Mathare. Elimu ndio itawasawazisha watoto wetu wote wa Kenya ili tuwe taifa nzuri. Kitu ya pili ambayo imeleta rais hapa ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Jambo la mwisho ambayo limeleta rais hapa ni kusema ya kwamba ili nchi yetu isonge mbele, lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Mathare oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Niko na gavana wetu wa jimbo la Nairobi, jameni, huyo Mheshimiwa Sakaja
Haya.
Nairobi awasalimie.
Haya, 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 Mathare oye! Mathare wapi Mbwekse? Wapi Mbwekse? Mathare, mnajua mimi nawapenda. Mimi nawadhamini. Mimi nawalombo tov. Watu wangu, asanteni kwa kutushikilia, kwa kukaribisha rais wetu na deputy president. Ndio hiyo? Saizi vile tumekuwa kule ndani, watoto wameniambia kitu. Ati kila siku wanapata chakula na shilingi 5 na wanafurahia. Tumejenga jiko 17, tunalisha watoto 300,000 kila siku Nairobi kwa shilingi 5. Wamama mnafurahia hiyo? Wamama mnafurahia hiyo? Sasa mmesikia vile mdosi amesema, tunataka Nairobi ambayo tutaungana sisi wote. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkisii. Tubaki kitu kimoja kama watu wa Nairobi. Wangapi mnakubaliana? Ya mwisho, najua mavijana wengi wako kwa dimanga, si ndio hiyo? Na mavijana tunahitaji kazi. Mmesikia mdosi amesemaje? Wengine 20,000 wataongezwa kwa Climate Works, na madem pia masingle mother. Yo kazi ikikuja, jameni, mko tayari kufanya kazi? Mko tayari? Mungu awabariki, asanteni sana. May God bless you.
Haya, niko na muungwana mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Oluoch awasalimie.
Mathare! Mathare! Wangapi wanakaribisha rais hapa Mathare? Asanteni sana Mathare. Asanteni sana Mathare. Leo rais amekuja hapa Mathare kutusaidia kuzindua dormitory ya 800 seater capacity. Tunataka kushukuru rais kwa mambo ya infrastructure project zile zimeletwa na hapa kwa sababu ya mambo ya 8 billion Kenya shillings ile amepatia kila watoto. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na mrembo anaitwa Susan Suzi, MCA wetu wa area anaitwa County, Mama Esther Passaris, mpigeni makofi. Niko na chairman wetu wa ODM Nairobi anaitwa Aladwa, mpigeni makofi. Niko na Orero mbunge wa Kibra, mpigeni makofi. Niko pale na bwana Karauri mbunge wetu wa Kasarani, mpigeni makofi. Niko na Kajwang mbunge wetu wa Ruaraka, mpigeni makofi. Wewe Suzi, sema kitu.
Mlango Kubwa oye! Mlango Kubwa oye! Sakaja oye! His Excellency, karibu Mlango Kubwa tena. Tunashukuru sana na His Excellency, tunakuomba affordable house zikianza, hao vijana wetu wapate kazi, na pia tunaomba kazi za vijana ziweze kurudi, watu waweze kuendelea na kazi. Mlango Kubwa tunakupenda na Mlango Kubwa ni kwako. Asanteni. Haya.
Yuko hapa, asante sana team. Niko na Jalash Jalango mbunge wetu wa Lang'ata yuko area, na sisi wote ni timu moja. Asanteni sana Mathare, tunawalombotof, tunawapenda. Mungu awabariki na tuendelee mbele kwa pamoja. Thank you very much and God bless you. Asante sana, asante sana Mathare. Thank you.